Mauaji ya kinyama ya mkurugenzi wa masuala ya kisheria katika kampuni ya sukari ya Mumias Ronald Lubya kwa sasa yamegeuka kuwa ya kisiasa, huku upinzani NASA ukidai kwamba serikali ya Jubilee imehusika pakubwa kwenye mauaji hayo. Vinara wa muungano huo Musalia Mudavadi na Moses Wetangula ambaye ni seneta wa Bungoma wanasema kuwa Lubya aliuawa baada ya kudinda kutia sahihi baadhi ya stakabadhi za kutoruhusu kununuliwa kwa sukari bandia.
Huyu kijana ambaye ni company secretary wa Mumias pia alikuwa anasukumwa na jamaa fulani ambao wameleta sukari kutoka ng'ambo, imeingizwa hapa. Hiyo sukari tena walikuwa wanashurutisha huyu company secretary kwamba ni lazima aweke sahihi.
Tunataka uchunguzi wa kina, tujue ni nani ameua huyu kijana yetu.
Hata hivyo, Jubilee kupitia kwa mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali amewanyoshea kidole cha lawama Musalia Mudavadi na mbunge wa Lugari Ayub Savula kuwa wao ndio wafanyabiashara wakuu katika kampuni hiyo ya Mumias. Akiongea na runinga ya Ebru kupitia njia ya simu, Washiali alidokeza kuwa ni jambo la kustaajabisha kwa viongozi kama Musalia na Wetangula kutoa habari hata kabla ya uchunguzi kufanywa.
We are saying let the police do the investigation, and I'm sure with time they will unravel the truth.
Exactly.
To me, for Musalia to quickly and these people to start saying, oh, this is Jubilee, this is childish, and it's just a way of trying to distort the investigation.
Washiali alieleza kuwa Musalia na Savula huenda wana habari kamili kuhusiana na mauaji ya mkurugenzi huyo.
Because when it comes to business, we know that it's Musalia who used to trade with Mumias. He had an insurance company, first insurance company which had been insuring Mumias. We know that Wakina Savula had business. They had done some business claiming that they did banners for Mumias Sugar when they did not.
Kulingana na mke wa mwenda zake Josephine Nambiro ni kuwa mumewe alikuwa ametoka jijini Nairobi kwa mkutano wa kampuni kabla ya kukumbana na mauti.
And all of a sudden I heard him shouting my name. As I was trying to step out from the kitchen to go and check on what was happening, there's a guy in a mask with a knife who told me to keep quiet and lie down. Actually, that's what I did. And then after, some other two guys came in an AP uniform, full AP, and they asked me to produce everything that we had, electronics, phones, car keys. And later on, the two guys left in the AP uniform, and they came back with my hubby, his arms tied behind and his legs. What hurt me most is he was in a pool of blood.
Lubya alifariki alipokuwa akikimbizwa katika hospitali ya St. Mary's Mumias. Kulingana na afisa mkuu wa usalama eneo la Magharibi Moses Ombati, ni kuwa marehemu na mkewe alifungwa mikono kabla ya watu wasiojulikana kutekeleza mauaji hayo.
So once they shot him, they now forced themselves into the room. They found the wife in the kitchen cooking. They gang raped her, and the house is turned upside down all over, meaning they were looking for something, money. But I understand they took 5,000 shillings. They rushed him to St. Mary's Hospital, which is here in Mumias, but before or on arrival, he was declared dead.
Mbunge wa Vihiga Yusuf Chanzu ameitaka idara ya polisi na ile ya upelelezi kuendesha uchunguzi wa kina na kuwatia mbaroni washukiwa. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.